Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rafiki yangu, kwa majina naitwa Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Ujumbe nilionao siku hii ya leo ni huu: maelekezo 7 ya Mungu kwa mume katika ndoa. Maelekezo 7 ya Mungu kwa mume, kwa mwanaume katika ndoa yake. Namba 1, mume kuwaacha wazazi wake ili ambatane na mkewe. Ukisoma ile Mwanzo 2 mstari wa 24, Biblia inasema kwa hiyo mwanaume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Biblia inakutaka kuwaacha. Kuwaacha sina maana ya kwamba tu uhame nyumba, sina maana hiyo, lakini maisha yako lazima sasa yawe katika mfumo ambao ni wewe na mke wako, mnaishi maisha ya kwenu, mnashauriana vya kwenu, mnapanga mipango ya kwenu, sio wazazi waingilie, sio ndugu waingilie. Ni lazima kuwaacha. Kama ulikuaga wewe kila jambo likitokea unakimbilia kwa mama, wakati huu sasa una mke wako, mnashirikiana, mnashauriana. Hiyo ndio maana mojawapo ya kuwaacha baba na mama. Kama mtu hajawaacha baba na mama, yani hata kama akipokea mshahara anampa kwanza mama, mama ndo anamgawanyisha, anasema hebu mpe mke wako kiasi fulani. Haiko hivyo. Maelekezo ya Mungu ya moja kwa moja kwa mume, uache baba yako na mama yako, uambatane na mke wako, halafu nyie mnaitwa mwili mmoja ambao ni ndoa takatifu katika Mungu. Kwa hiyo mwanaume lazima waache baba yako na mama yako, uishi maisha katika mfumo mwingine. Ulikuwa unategemea msaada, msaada uwe ni kwa mara chache sana, lakini asilimia kubwa mnashirikiana wewe tu na mwenzi wako wa ndoa. Katika maelekezo 7 ya Mungu kwa mume kwenye ndoa, namba 2, mme ampende mke wake. Mme ampende mke wake. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Lakini Waefeso sura ya 5 mstari wa 33 inasema kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanaume umeamriwa na Mungu mwenyewe umpende mke wako kama nafsi yako mwenyewe. Hayo ndio maelekezo ya Mungu kwa mume, na hiyo ni namba 2. Namba 3, mme mpende mke wako, usiwe na uchungu naye. Mwanaume au mme kwenye ndoa hutaki kuwa na uchungu na mke wako. Uchungu ni masononeko ambayo mtu anayapata yanamchukua muda mrefu sana. Usiwe na masononeko ya namna ile. Biblia inasema msiwe na uchungu nao. Hiyo ni Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19, kwamba msiwe na uchungu na wake zenu. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo unapewa mme. Kwa sababu gani? Ukiendelea kuwa na uchungu haitasaidia chochote. Ukiendelea kuwa na uchungu haitaongeza chochote, haitakuongezea kipato, haitaongeza kipato, itavuruga hadi watoto. Inaweza kusababisha hata watoto wakajikuta wanalia au hawako vizuri. Kwa sababu gani? Mme umeshikilia uchungu. Biblia inakushauri mwanaume kwenye ndoa yako usiwe na uchungu na mke wako. Namba 4, ishi na mke wako kwa akili. Katika maelekezo ya Mungu kwa mme kwenye ndoa yake, namba 4, Mungu anakutaka uishi na mke wako kwa akili. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Mkae na wake zenu kwa akili. Neno akili ni uwezo wa kutambua jambo, kutambua kitu. Kwa mwanaume unatakiwa uwe ni mtu wa kutambua. Ndio maana neno akili ukiangalia kwenye tafasiri ya kamusi kwamba akili ni uwezo wa kujua, uwezo wa kutambua kitu. Ukisikia kwamba huyu ana akili, maana yake ana uwezo wa kutambua kitu fulani au kujua jambo fulani. Sasa mme unashauriwa uishi na mke wako kwa akili, uwe na uwezo wa kutambua kwamba mazingira sasa yako hivi, sasa iko hivi, mradi yote atendeke kwa uzuri, kwa utukufu wa Mungu, na ndoa yenu idumu sana na iwe njema. Namba 5, ishi na mke wako kwa amani. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema iweni na amani na watu wote. Sasa anaambiwa kila mwanadamu akiwemo mme, anaambiwa awe na amani na watu wote, lakini pia mme ana mke awe na amani na mke wake. Uishi kwa amani na mke wako. Kwa sababu gani? Ni hatari kama mtaishi kwa amani. Hebu piga hesabu ndogo ndogo za haraka haraka. Yule anakupikia chakula afu amuishi kwa amani, itafika hatua utasema nile au kaweka sumu au kuna kitu kibaya. Unaishi kwa mashaka hata kama hajafanya vile. Kwa sababu gani? Hauishi naye kwa amani. Ishi na mke wako kwa amani. Hilo ni agizo la Mungu. Namba 6, mme ni kichwa cha mkewe. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kadhalika kichwa, mme ni kichwa cha mkewe Kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa. Sasa Kristo ni kichwa cha kanisa, halafu mme ni kichwa cha mkewe. Anaposema kichwa, manake kiongozi. Manake wewe mume ni kiongozi wa mkeo. Wewe ni kiongozi. Maana ya kiongozi ni yule anayejua njia. Yule ambaye anaijua njia, yule ambaye anapanga mipango. Isifike hatua kuna kitu hakiko sawa sasa mke anatamani akushirikishe wewe, halafu wewe mwenyewe yani hujui chochote. Sasa wewe kama kichwa, kama haliwezekani useme tu haliwezekani. Kama tuombe basi tuombe. Kama tufanye hiki na hiki basi sawa. Lakini lazima ubaki wewe kuwa kama kichwa. Ni kama sisi, Kristo ni kichwa cha kanisa. Sasa kama Kristo ni kichwa cha kanisa, kila kitu tunamtegemea Kristo na anatenda kwa uaminifu kwa sababu yeye ni kichwa cha kanisa. Sasa huo ni mfano. Andiko linakutaka mme uwe kichwa kwa mkeo. Wewe ndio kiongozi. Kama ni kiongozi, hakikisha mnafika uzima wa milele. Kama ni kiongozi, muwalee watoto wenu katika Kristo. Kama ni kiongozi, wafundisheni watoto wenu mambo mazuri. Kama ni kiongozi, watu wajue kwamba familia fulani ina watoto wenye adabu. Kwa sababu gani? Cha kwanza inakuwa ni kiongozi. Kama kiongozi, kama kichwa, hakikisha unakuwa kichwa cha mkeo. Namba 7 na ya mwisho, mpe mkeo heshima. Ukisoma Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 7 inasema na kumpa mke heshima kama chombo. Kumpa mke heshima. Kwa lazima umpe mke wako heshima. Kama ndo agizo la Mungu, mpe mke wako heshima, basi hilo lizingatie sana. Mpe mke wako heshima. Usimzalilishe kwa watu. Usiseme vitu ambavyo vitamfanya heshima yake iondoke. Usifanye mambo ambayo yanasababisha heshima yake iondoke. Biblia inakuamuru kwamba na kumpa mke heshima kama chombo kilicho kidhaifu, kumpa heshima. Kwa hakikisha unampa mke wako heshima. Mungu akubariki sana.